Hello ndugu, habari ndugu msikilizaji, mtazamaji. Leo nataka nitoe funzo au somo kuhusiana na namna gani ya kutengeneza picha za mbao. Kwa natumaini utafuatilia chaneli yetu mwanzo mpaka mwisho, na kwa saizi nitakuwa natoa mafunzo kwa njia ya, tuseme nitakuwa natoa mafunzo kwa njia ya theory, yani kwa njia ya nadharia. Then mbeleni tutakuwa tunapeana mafunzo kwa njia ya vitendo. Sawa. Kwa hiyo kwenye hii session, kwenye haya mafunzo tutaona vitu gani vinahitajika, sehemu gani ya kutoa picha nzuri kwa ajili ya design na material yanayohitajika. Sawa. Kwa hiyo karibu. Maswali yangu ni je, unatamani kujifunza kutengeneza picha za mbao? Kama jibu ni ndio, basi upo sehemu sahihi na natumai kuna kitu utakipata kupitia mafunzo yangu niliyo kuandalia. Kwa hiyo niko tayari kukufundisha A to Z ya nini kinachofanyika kwa nadharia. Kama utaridhika na nitakachokufundisha, utaniambia kwenye comment kwamba unahitaji au unahitaji uone kwa vitendo inakuwaje. Lakini hizo ni project ambazo nimeamua kuzifundisha. Kwa hiyo vitu vinavyohitajika ni kama ifuatavyo. Yani vitu vinavyohitajika namaanisha material. Material ya kwanza ni MDF board. MDF board ni nini? MDF board ni material, ni tuseme ni mbao maalum. Sawa. Zenyewe huwa ni mbao maalum ambazo zinatumika kwenye, yani ni kama tuna improvise, lakini ndo material yake yenyewe, kwa sababu picha za mbao zinahitaji MDF board, sugar, kama unatumia printer za karatasi za picha za kawaida inabidi uwe na gundi, uwe na kiwembe pia. Nimesahau kuoanisha. Kwa nianze na hizo MDF board. MDF board ni material maalum, ni kama mbao ambazo nyuma zinakuwa kama zina material fulani hivi ya design. Kwa hiyo kinachotupeleka kwenye MDF board ni yale material na ni lighter, kwamba ni nyepesi, sio nzito. Kingine unahitaji material ya sugar au kati haya, hizi ndo zinafanya picha zing'ae. Sawa. Alafu kingine tunahitaji lamination machine. Hapa kwenye lamination machine, uhakikishe mashine yako ina uwezo wa kulaminate cold na hot, kwa sababu kuna aina mbili ya lamination, kuna hot na cold, tutajionea mbele. Pia lazima inabidi uwe na gundi. Kingine inabidi uwe na printed design, inaweza ikawa karatasi ya picha za kawaida au sticker. Sawa. Inaweza ikawa karatasi ya picha za kawaida au sticker. Ukiwa na hivi vitu basi jua umekamilisha na unaweza ukatengeneza picha ya mbao kwa aina, design na kiwango unachokitaka. Sawa. Kwa hiyo MDF board ni kama nilivyokuelekeza. Kwa MDF board zinapatikana kwenye stationery, zinapatikana kwenye hardware ya kawaida. Sawa. Material magumu kuyapata huwa ni hizo MDF board. Kwa hizi kama nilivyokuambia zinapatikana kwenye hardware za kawaida. Najaribu Kuongea na kuandika ili mradi tuelewane. Okay. Kwa na kwa experience nimeona hata mikoani huwa zinapatikana, hivyo usiwaze kuzihusu, utapata. Sawa. Lakini material ambayo ni magumu kupatikana mikoani ni hizo sugar na katai, lakini gundi zinapatikana, hizo printer za sticker zinapatikana, printer za kawaida zinapatikana. Lakini kama tutaona mbele hapo, kama hauna printer ya kawaida unaweza uka outsource na cost yake huwa ni effective, yani ni rahisi. Sawa. Kwa hiyo lakini ukiwa na printer yako unaweza ukaprint mwenyewe, cost inakuwa ni chini zaidi kuliko ukimwagiza mtu. Sawa. Kwa hiyo sugar. Sasa sugar ni nini? Sugar ni material yale ni mng'ao. Kama ushaona picha zile za mbao huwa zinang'aa, kuna material juu yanawekwa, yanafanya kwa hiyo karatasi hiyo either ya sticker au ya hiyo karatasi either ya sticker au ya picha ya kawaida huwa zinafanyiwa lamination ili zishikane na ile karatasi. Sawa. Kwa hiyo hizi lazima uagize kwa sababu mikoani sijaziona. Sawa. Kariakoo huwa ndo zinapatikana sana. Sawa. Kwa hiyo printer kama nilivyosema, kama una printer yako inaweza kuprint A3 na inaweza kuprint picha vizuri, unaweza ukaprint. Lakini kama hauna printer inabidi basi tunasema una outsource, unaenda kwa watu wenye printer kubwa. Kwa hiyo kwa picha kama A1, A2 watu wengi hatuna hizo printer, kwa lazima tu outsource. Lakini A3, A4 watu wengi wanazo na zinapatikana hata mitaani. Lakini kwa hizo A1, A2 kikawaida ni lazima tu outsource kutoka kwa watu mbalimbali wanao ambao wana hizo printer. Na karatasi zinazotumika hizo ni za pasipoti za kawaida, lakini una sababu zile pasipoti mara nyingi huwa ni A5 kwa au A6. Kwa sisi tunachokihitaji tunataka A2, A4 sawa au A3. Kwa unaenda unakununua zile karatasi, unaweza kuambia nataka za A4 au A3 ukazipata. Na kama hauna hiyo printer ya kawaida ya A4, A3, pia unaweza uka outsource vile vile, haina shida, lakini tuna outsource sticker ambazo tayari zina gundi. Umuhimu wa ile gundi tutaelezea na mbele kidogo, sawa. Kwa hiyo tutatafuta wenye wanaomiliki hizo printer kubwa, watakusaidia kuprintia, na cost yake huwa ni rahisi sana kuliko kuprint mwenyewe wakati mwingine. Wale wanapokea kazi nyingi, kwa cost zao huwa ni ziko chini. Sasa nataka nikuonyeshe namna gani ya kudesign, sawa, kudesign picha na nikuonyeshe wapi sehemu unaweza ukatoa picha nzuri, sawa. Kwa tutaona kwa na vipimo gani vinafaa na ni sahihi kwa ajili ya kutengeneza hizo picha za mbao ili upate faida na usiharibu material mengi, sawa. Cha kwanza unatakiwa ukijue, sawa, unatakiwa ukijue moja, sawa, tafuta picha, sorry, tafuta picha bora, huwa zinapatikana Pinterest. Hii Pinterest ni website moja ambayo kiukweli ina picha nzuri sana, ni hata mimi na Nazipenda na sijaona sehemu ambayo una uwezo wa kutoa, una uwezo wa kupata picha nzuri kama Pinterest. Sawa. Na kama una picha zako tu binafsi pia uhakikishe quality ni kubwa, kwa sababu kwenye picha za mbao tuna deal sana na quality. Sawa. Na tutatumia Adobe. Ukitoa picha ya Pinterest hautumii nguvu sana kwenye kuirekebisha. Kwa hapo utaona nafungua Adobe na natumia Adobe ya mwaka 2024. Sawa. Kingine ninachotaka kukufundisha ni vipimo gani vinavyohitajika. Kwanza tuna aina mbili za vipimo. Tuna vipimo vya total design, tuna vipimo vya total frame, total border and design, alafu tuna vipimo vya only design. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu tukiwa na design yetu tukifanya ndo total, maana yake tukiwa tunaipeleka kwenye frame tukiprint hivyo tutakosa nafasi sehemu ya kukata, kwa tutakushindwa namna ya kualign tukiweka exact size. Lakini tukiweka in excess inamaanisha kwamba tukiwa tunakata zile karatasi tuna design yetu hatutai affect sana. Kwa vipimo ni kama vifuatavyo. Sawa. Moja, ubao, size ya ubao, kibao kimoja kinatakiwa kiwe na urefu wa sentimita 39, sawa, na upana sentimita 25. Kwa nini natumia hivyo vipimo? Natumia hivyo vipimo kwa sababu sitaki, nataka design nitengeneze nzuri na nitumie, tunasema nitumie effective size. Sawa, nitumie effective size sababu MDF board huwa ina sentimita 240 kwa 122, mara nyingi inapatikana hivyo. Kwa nikidesign zaidi itaniletea shida, maana kuna ubao ule, kuna sehemu sitaweza kutumia. Kwa ili nitumie everything inabidi nikate vizuri. Sawa. Na ukitumia hivi vipimo ninavyokuonyesha hutaamini, unaweza kupata angalau design 24 kwenye picha moja, yani kwenye hiyo MDF board moja kubwa. Sawa. Kwa design border nataka iwe urefu wa 40 kwa 26. Kwa nini? Baadaye hii 40 na 26 ndio sehemu ambazo nitakata ili nibakiwe na 39 na 25. Lakini nikiweza 39 na 25 nikipeleka kwenye nini, nikishindwa ku align vizuri, naweza nikakata sehemu ambako sitaki kupakata. Lakini ili niweze kukata sehemu ambapo ninapataka, inabidi nitengeneze kwa ziada. Jaribu kuandika na kuongea ili tuelewane. Kwa utaona hapo vipimo, nitaweka sentimita 25, sawa, na urefu nitaweka 39, sawa. Resolution nitaacha hivyo hivyo 300, hivyo vingine nitaacha hivyo hivyo, nita create. Sawa. Nishamaliza ku create. Kwa nishamaliza ku create picha yangu itakuja ni hivyo, huu ndio huu. Kwa hii ndio design yangu. Sawa. Kwa sasa nitatoka. Sawa. Nitatoka. Nilipata changamoto kidogo ya hiyo recording software ilikuwa inakata tu size ya page. Sawa. Kwa nilikuwa naangalia namna ya kusolve ili niwaonyeshe kila kitu. Kwa hiyo hapo nilikuwa nahangaika kidogo, sorry. Kwa baada ya hapo sasa nikachukua picha. Picha hizo nimezitoa Pinterest, zilikuwa na quality kubwa.
Sijazitia mkono mwingi, ni kidogo tu. Sawa, na picha zenyewe unakuta zina MB 40, kwa ni zinatoka zinakuwa ni picha quality. Kwa hiyo sababu kadri picha inapokuwa kubwa na quality yake inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo picha nitaifungua ili niitumie kwenye Photoshop. Kwa utaona hapo imefunguka na quality yake ni nini. Nitajaribu kuongeza kidogo brightness, nitaongeza kidogo brightness nione, lakini ukiangalia picha hii iko quality, na hapo bado ukiweka material ya sugar juu yake inang'aa vizuri, picha inaonekana vizuri. Sawa. Kwa hapa nilikuwa najaribu, utaona imeng'aa. Kwa hapa nilikuwa imetosha. Sasa ninachokifanya, hiyo tayari ni normal picha. Nitaichukua hiyo normal picha nitaipeleka kwenye kibao changu kile cha 25 kwa 39. Sawa, 25 kwa 39 nitaipeleka. Kidogo ilinisumbua hapo kwa sababu resolution ya picha na kibao changu vilikuwa vinatofautiana. Resolution ya picha ilikuwa ni kubwa kuliko ya kibao. Sawa. Kwa nitarekebisha resolution mbeleni hapo utajionea. Nitarekebisha resolution. Kwa hiyo yaani ukitumia Pinterest picha yako haitazingua kabisa, utafanya kazi vizuri sana. Sawa. Kwa hapo najaribu kuihamisha niipeleke kwenye peji nyingine. Sawa. Kwa hiyo nitabonyeza Control Z kuirudi kawaida. Okay. Kama na weka namna kuihamisha. Sawa, nishamaliza na imove na drag. Okay. Ninachokifanya sasa, najaribu kukuelezea nini ninachokifanya. Kwa hiyo hii 39 na upana sentimita 25 ndio image size yangu. Sawa. Lakini hii 40 kwa 26 sentimita, hii ndio itakuwa ni border size. Sasa naandaa border size. Sawa. Sawa, border size ambayo lazima iwe ni XS size, ni lazima iwe nafasi yake lazima iwe imezidi kidogo. Sawa. Kwa vipimo vyake vitakuwa ni 26 kwa 40. Sawa, nita open hiyo 26 kwa 40. Kwa hiyo nitatengeneza border. Sawa, nitatengeneza outside border ya, nitatumia rectangle tool, outside rectangle tool kutengeneza outside border. Sawa, utaona ninachokifanya. Nitafanya mambo ya kuexpand hapo, in and out, in and out. Naangalia namna nzuri ya kutengeneza hiyo border. Sawa. Na hapo nita select table, Fit, kwa sababu ninachopambania hapa ili nitakapohamisha picha yangu iweze kukaa vizuri. Sawa. Kwa hiyo kama unavyojionea, kwa utaona hapo nahangaika mambo ya kwa utaona hapo nahangaika mambo ya kusoti. Sawa. Kwa sorry, ni jambo najaribu tu kuhangaika. Kwa hapo nilipomaliza hapo nikapata hiyo triangle, hiyo wanasema rectangle. Kwa hicho kitu. Kwa nita baadaye hapa sasa nitachukua picha yangu, ile picha nitaileta hapa. Sawa. Ile picha nitaileta hapo. Umuhimu wa boda ni kama nilivyowaambia, umuhimu wa hiyo boda ni kuzuia nisikate design kipindi natengeneza, namalizia kazi. Sawa. Kwa hiyo nitapata excess trimming area ya kukata. Kwa hiyo ni hiyo, kwa hiyo picha itakuwa ni hivyo. Sawa. Kwa hiyo nitapata hiyo trimming area. Sawa. Umuhimu sasa wa hiyo pia inakusaidia kwenye kuwa line. Sawa. Kwa hiyo ile ziada itakatwa mbele. Kwa hiyo usipoweka ziada utakosa sehemu ya kukata, kwa sababu lazima upate sehemu ya kukata. Okay. Sasa kwa kuwa boda sasa, sorry, kwa kuwa boda ni 49, ni 40 kwa 26. Sawa. Kwa hiyo hii design ni 39 kwa 25, maanake nina sentimita moja moja za kukata, inanitosha. Sasa MDF body size yake utaikata 30, sorry, 39 kwa 25, MDF body yote. Kwa hiyo size ya MDF, size ya design na itakuwa ume exclude, itakuwa ume exclude ile boda, sawa, ambayo kwa kuna sentimita moja moja ambazo baadaye kwa Design itakuwa ni kubwa kuliko MDF board yako. Kwa hiyo ile excess utatrim, utakata, kwa picha itabaki yenyewe katika ubora wa hali ya juu. Hivi vipimo ni kwa picha za A3. Kama unataka A4 utanicheki nikuelekeze ni namna gani unaweza ukafanya hicho kitu. Sawa. Nafikiri mpaka hapo tunaelewana kidogo. Sawa. Umuhimu wa hivi vipimo ni kwamba, sawa, kwamba MDF board yenyewe huwa inapatikana kwa tu, huwa inapatikana kwa nafikiri ni 244 kwa 122. You feel me? Sawa. Katika mita 2.5, sawa, ukitengeneza vizuri mita 2.5 kwa sentimita 120, yani uki outsource ukienda kuprint sticker ya mita 2.5 huwa urefu ni 2.5, upana huwa ni 120. Sawa sawa, na unaweza ukatoa design 24 kwa hivyo vipimo nilivyokupa. Sawa. Kwa nini? Kwa sababu na kwa hiyo maanake mimi ninachokiangalia ni MDF board. Ile MDF board moja unaweza ukatoa picha 24. Sawa, picha za mbao 24. Na ukija kwenye hiyo mita 2.5 ni 244, na ukiangalia vipimo vyetu hivi ni 40 40, 40 mara 6 ni 240. Kwa hiyo 10 inakuwa ni extra. Sawa, sisi tunaelewana. Sawa, ili MDF board tuitumie yote inabidi karatasi zetu tuzitengeneze 240, tuzitengeneze kwa design yetu tuiweke katika 2.5 mita kwa sentimita 120. Sawa, design zetu ziwe katika urefu wa 39 kwa 25, na ili tusiharibu inabidi iwe ni 40 kwa 26. Sawa, nitakuonyesha hapa nini ninachokimaanisha. Sawa, kwa vipimo hivyo ukitaka kutoa picha 24 nini za A3 unaweza kutoa picha 24. Kwa maana yake A3 huwa ni mara mbili ya A4. Kwa hiyo ukitaka kutoa A4 unaweza kutoa picha 60 na kuendelea, inategemea na design zako. Sawa, unatengenezaje hivyo vibao nitakuonyesha hapa. Sawa, kwa hiyo nitafungua Photoshop yangu, tunasema nitazijumlisha kwa pamoja, tunasema nitazi group. Sawa, nita group na ile rectangle ya nje. Sawa, nita group pia na background, alafu ile nyingine nitafuta, kwa nitabaki na hicho kitu. Kwa size nitafungua design mpya, lakini vipimo nitataka viwe ni 120 kwa 250. Sawa, 120 to 250. Sawa, nita create. Kisha create kwa nita convert tuenda kwenda normal layer. Umuhimu au ukishinda hivyo convert unaweza tukaja kapo. Ngoja tuone ifunguke. Imeshafunguka. Kwa kule nitarudi kule, nita convert kwenda normal layer. So nikiconvert kwenda normal layer, Nimepata changamoto ya size kwenye kompyuta. Ngoja ni kuna kitu nifute hapa mara moja. Tayari nishafuta. Kwa hiyo tayari. Kwa hiyo nitachukua ile, sasa nitakuonyesha namna gani ya kualign hii size. Ni hii picha ndo 120 kwa 250. Sawa, 120 kwa 250. Kwa hiyo nitakachokifanya sasa, nitakachokifanya hapo ni kuleta ile picha hapa na kualign. Sawa, nilete picha hapo na ni align zote ziweze kukaa hapo. Okay, nitafanya hivi. Okay. Nauza. Hichi ndio nilikuwa nakimaanisha. Kwa hiyo hapa unatoa, unaona hizi picha sasa hapa nimezileta huku. Kwa baada ya kuzileta huku umejionea hapa, turudi tena nyuma kidogo, umejionea picha ziko 24, 4 kwa 6. Sawa. Kwa hiyo sogea mbele. Kwa hiyo nini sasa kinafanyika? Namna ya kutengeneza nitakufundisha kwa nadharia tu ili uelewe. Kwa hizi dakika zilizobaki 10 nitakufundisha kwa nadharia. Umeona hapo 25 kwa 39. Nitaleta picha yangu, nisikilize, soma ninachokuandika. Kwa watu wa shumu sasa, hii peji ndo MDF board yetu ile ambayo tumekata. Kama utaona hapa nimeanza na 25 39. Sawa. Kwa hiyo tuashumu ndo tumeikata hiyo MDF board yetu. Sawa. Ambayo tayari tuna picha ambayo ina border size na design ikiwa na jumla ya urefu 40 na upana 26. Sawa. Kwa maana yake cha kwanza tunachukua ile MDF, tunachukua ile design tunaenda kuifanyia lamination. Sugar na kata hizi na namna yake ya kufanyia lamination. Kuna aina mbili za lamination. Kuna hot lamination na kuna Tunasemaga kuna hot lamination na kuna cold lamination. Hot lamination mara nyingi ndio tunatumika kwenye zile.
Eh, mambo vipi?
Oh, kama
Safi, uko vizuri? Nilikuwa na shida ya maji hapa. Hichi kikombe si kinaweza kufaa kunyweka hapa hiki?
Hicho.
Eh, au nikaangalie kule.
Kwa hiyo tunachukua design yetu ambayo ni 40, kwa maana ita exceed hii, itakuwa ina exceed kwa itakuwa ina exceed hii page size yetu, sawa. Kwa tushachukua design, tutakachokifanya tutapeleka kwenye cold lamination, alafu tutaileta hapa. Sawa. Kama ina sticker tutatoa sticker, tutabandika. Kama ina gundi tutaanza kwanza tutapaka gundi, alafu baadaye tutakuja tutagandisha ile photo paper yetu. Sawa, hiyo ya nini tutaileta hapa. Tukishaileta hapa, hizi excess area tutatrim, tutakata, tutazikata hizi excess areas. Najaribu kufundisha kwa nadharia kwanza kwa vitendo soon. Tutakata. Tukishakata, na video yangu imeharibika hii. Kwa tukishakata, tutakata lamination tayari tunafanya hiyo cold lamination, basi kazi yetu itakuwa iko tayari na picha yetu tutaipeleka kwenye kazi zetu. Sawa. Natumai tumeelewana katika hilo, na nawashukuru nyote kwa kunisikiliza.